Mbele mtazamaji, muungano wa walimu wa shule za sekondari KUPPET tawi la Garissa umepinga uamuzi wa serikali wa kuweka shule za sekondari ya msingi JSS ndani ya shule za msingi. Wanadai kuwa uamuzi huu unawaacha walimu na wanafunzi katika hali ya kutokuwa na uhakiki na sasa wanataka JSS iwekwe katika shule za sekondari kama ilivyopangwa awali.
Uamuzi wa serikali kuweka sekondari ya msingi ndani ya shule ya msingi unaendelea kuibua wasiwasi miongoni mwa walimu.
Being domiciled in primary.
Walimu wa KUPPET tawi la Garissa sasa wanaitaka serikali kubadilisha uamuzi huo. Wanasema shule za JSS hazina rasilimali muhimu, uongozi madhubuti na mwelekeo wazi wa maendeleo ya taaluma, jambo linalowadhuru walimu na wanafunzi.
To just request the government and also all the stakeholders of education to consider having JS doing what was proposed in the Presidential Working Party on Education Reforms. And also we ask as JS teachers to have our CPG, the Career Progression Guidelines, put out clearly, having JS as a level of its.
Walimu sasa wanataka JSS iendeshwe kwa uhuru ndani ya shule za sekondari ili kuboresha ubora wa elimu.
Being domiciled in primary does not make it a primary school. And because it does not make it a primary school, it should not be run like a primary school. It should be run by secondary qualified teachers. And it should be handled as a secondary school.
Katibu huyo mtendaji wa KUPPET tawi la Garissa amesisitiza kuwa walimu wa JSS wamefundishwa kukabiliana na mahitaji ya elimu ya shule ya upili na wanahitaji miundombinu kama maabara na uongozi bora.
We are asking the government to rethink on how junior school must remain independent and autonomous from primary school so that it runs its curriculum as a junior school.
Walimu hawa sasa wanaiomba serikali kuangalia upya sera hii na kuunga mkono kidato cha awali kama ngazi huru yenye usimamizi ndani ya shule za sekondari. Rose Kaguku, Runinga ya KU, Nairobi.